Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahda. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathira alladhi zakahu Allahu ta'ala fi muallimihi faqala allamahu shadidul quwa, wa zakahu Allahu ta'ala fi fuadihi faqala ma kadhaba alfuadu ma ra'a, wa zakahu Allahu ta'ala fi khulqihi faqala innaka la'ala khuluqin adhim. Amma ba'd, faya ikhwatul a'izza ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, fa inna taqwahu min sababi alfawz. Thumma ikhwani fillah, ma ana bi'alim bal uballigh ma astati' an uballigha, lianna da'watu haqqu kulli muslim wa fatwa haqqun lilulama. Yaqul sallallahu alayhi wasallam, ballighu anni walau aya. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake mwalimu wetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimsifia na kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Tumeelezewa na Sheikh hapo nyuma sababu mpaka aya hii ikapatikana ndani ya masaf, ndani ya Qur'an. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia sisi sasa ya kwamba huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi maneno yake isipokuwa wahyin yuha, ni wahyi ambao kwamba fani yaletewa kutoka mbinguni, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mazungumzo yake. Hazungumzi kama tunavyozungumza sisi maneno ya porojo porojo, bali ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikhwa fillah, kama nilivyosema, nimesema mimi sio alim, wala watu wasianze kubabaika hapo akasema ni kigogo kile. Sio kigogo, lakini sharti moja ambalo kwamba limenifanya mimi niwe hapa mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake, miongoni mwa mazungumzo anasema balighu anni walau aya, nifikishieni ama nifikishie mimi walau aya moja tu. Hii aya moja ukiifikisha kwa watu wakifaidika na hii aya, basi utakuwa umetekeleza jambo zito, jambo kubwa ambalo kwamba ni jambo la mitume walioanza mwanzo mpaka akafikiwa yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawafundisha na maswahaba zake mpaka wale maswahaba wakaja wakasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Akaanza yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad tambueni ya kwamba Rasulullah ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa mjumbe unapewa kitu ukifikishe, sio baki nacho, ukifikishe. Huo ndio ujumbe. Kama vile tuko na wajumbe wa mtaa hapa, sijui wazee wa nyumba kumi, mzee wa mtaa, sijui chifu, chairman, hao wanapewa jumbe kutoka kwa viongozi huko juu, na wawafikishie nini? Wawafikishie raia. Sasa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, anapewa maagizo na Allah subhanahu wa ta'ala atufikishie sisi, awafikishie maswahaba zake. Walladhina ma'ahu ashuddau ala al-kuffari ruhamau bainahum, kisha na wale ambao kwamba yupo pamoja nao, ashuddau ala al-kuffar, ni wenye nguvu kweli kweli mbele ya makafiri.
Ruhamau bainahum, alafu baada hapo wanahurumiana wao kwa wao, kwamba ikifikia kwamba hapa ni kwa kafiri hapa na huyu kafiri huyu ni mchokozi ama anatupiga vita sisi, wale wanapata ile nguvu ya iman na nguvu ya kumpiga vita yule kafiri. Alafu wao kwa wao ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Katika huruma hakuna hata mtu mmoja ambaye kwamba anamwingia sahaba leo hii, hakuna. Masahaba wale waliotoka Maka wanaitwa Muhajirin, wametoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaenda sehemu inaitwa Madina. Walipofika kule wakapata wale ambao kwamba wamemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaitwa Ansar, watu wa Madina. Wale maansar ndio wameletewa hii sifa ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Muhajirin wametoka Maka, wamepokonywa mifugo yao, wamepokonywa mali zao, wamepokonywa kila kitu, hawana bea, hawana tee, wameenda Madina. Masahaba wa Madina ambao ni Mansar wanawaambia wenzao ambao kwamba wametoka Maka ya kwamba hapa hamtoteseka kamwe, bali kama kuna mtu yuko na shida yoyote, anahitaji kitu chochote cha kumkimu kimaisha, anahitaji bibi, anahitaji mali, tutafanya nini? Tutafanya share. Sahaba mmoja akaitwa na Ansar, akaambiwa bibi amechukuliwa huko na wenyewe, na hapa umekuja katika mji wetu, sisi tunataka kunusuru, ama mimi nataka kunusuru, niko na bibi wanne kule, chagua ni bibi gani ambaye kwamba unamtaka wewe, utalikuha na nikuozeshe, nimtaliki mimi alafu nikuozeshe wewe. Una bibi zako watatu, una bibi wawili, umewapenda katika moyo wako, hautamani hata mmoja kumwacha, lakini aje mtu kutoka mji mwingine amepokonywa kila kitu kule, alafu uwe na ile imani ya bibi umwache achukuliwe na mtu mwingine. Nani ambaye anaweza hapo? Ha? Shilingi 50 anasema shekhe, shilingi 50 zenyewe kutoka ni shida, lakini bibi atoke haiwezekani. Hiyo ni ngumu sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa mfano wa mlima wa Uhud, jabali kubwa dhahabu, ili kufikia ule ubora wa maswahaba, haezi, isipokuwa zile ambazo kwamba tumeachiwa sisi katika akhlaq na tarbia za maswahaba, tarbia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo hizo ndio tukizifata sisi tutafanya nini? Tutakuwa miongoni mwao maswahaba, tutakuwa katika grupu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ma'a man ahabba, tukifa sisi tutafufuliwa na wale ambao kwamba tulikuwa tunawapenda. Siku ya akhira tumefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati tunafufuliwa, kila mmoja atafufuliwa na yule mtu ambaye kwamba alikuwa akimpenda. Kama ulikuwa ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unafufuliwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama ulikuwa ukimpenda Abu Bakar Siddiq, ulikuwa ukimpenda Bilal, ulikuwa ukimpenda Umar, unafufuliwa pamoja na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni mtu mwema. Lakini sasa hivi hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwapendi, bali kumekuja watu ambao kwamba sisi tunawapenda. Watu wanapenda wacheza mipira, watu wanapenda wasanii. Ukimuuliza mtoto hapa, nisomee hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba imepokelewa na mtu fulani, wallahi hakuna mtu ambaye kwamba ataweza kusoma kwa sababu hajajipendekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa mwambie sasa, kuna msanii kutoka Tanzania Yaitwa kadha kadha kadha, hebu niimbie nyimbo yake ambayo kwamba ni latest. Utasikia hapa kila mmoja nikitaja heading ya nyimbo hapa tayari wengine zinafanya nini, zajiimba zenyewe, na atatamani pia kuitoa sauti. Niseme tu hapa, nitoe heading ya nyimbo, wallahi utaona mwingine atoka na kunungunika, yaenda kuimbia nje hapa, hataki kusikika. Ikhwa fillah, huu ulikuwa ni utangulizi, lakini mada yangu ambayo kwamba nimeichagua ili tufundishane leo, nataka kugusia kuhusu swala, jambo zima la swala, hususan yule ambaye kwamba atakuwa anaibeza, haitekelezi swala, ni tariku swala, haitekelezi swala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayyan illa man taba wa amana wa amila salihan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakatoka watu baadhi yao, kundi la watu ambao kwamba hawa watu adha'u swala, ni wenye kuziacha swala, hawatekelezi swala. Wattaba'u shahawati, kisha wakafuata matamanio ya nafsi zao, kwamba mimi sijisikii kuswali hii magharibi, siswali, ama nitaswali magharibi baadaye kama inaelekea mwisho mwisho huko, inaelekea isha ndo tuswali magharib, na swali dhuhur wakati imekaribia asri mathalan. Fasawfa yalqauna ghayya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa watu wa namna hii ambao kwamba hawataki kutekeleza swala, wanaziachaacha swala, wanazipuuza swala, fasawfa yalqauna ghayya, watambue ya kwamba akhira wataenda kukutana na adhabu kali, adhabu ambayo kwamba ni yenye kuteketeza, adhabu ya ghaya. Hii ghaya ni kitu gani? Mbele tutaelezewa hii ghaya ni kitu gani, ili kila mmoja awe na ufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja neno katika Qur'an, lakini neno hili linahitaji tafsiri nyingine ama linahitaji kutafsiriwa zaidi. Sisi tumezoea Jahannam, tumezoea nar, sawa, tumezoea kutajiwa peupe peupe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuletea neno lingine ya kwamba fasaufa yalqauna ghayya, hao watu wataenda kupambana na ghayya. Illa man taba, isipokuwa wale ambao kwamba watarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amila salihan, kisha wakatenda matendo mema. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema radhiallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Neno radhiallahu anhuma ikija sampuli hii ni kwamba ambaye amepokea hadithi na baba yake, wote hawa walikuwa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama mimi niko na kijana wangu, mimi mwenyewe ni Muislamu, kijana wangu ni Muislamu, kisha Mtume yuko katika hii group ambayo kwamba iko hapa, nije nipokee maneno kutoka kwake, basi yule ambaye kwamba atakuja kusoma haya maneno akituombea radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, anapaswa kutuombea sote wawili, ama kama ni watatu, ni wanne, ni wengi, unasikia radhiallahu anhu ni mmoja, radhiallahu anhuma ni wawili, radhiallahu anhum ni wengi. Anasema laisa maana adha'uha, sio katika maana ya kwamba adha'uha wanaiacha, tarakuha, wanaibeza ama wanaipuuza, kisha wanaiacha hiyo swala bil kuliya, kwa umoja. Walakin, lakini akharuha, ni wale ambao kwamba wanaichelewesha hiyo swala an awqatiha, katika wakati wake. Swala ya maghrib unaiswali isha, ya asri unaiswali maghrib, isha unaiswali fajri. Hakadha anasema Ibn Abbas. Waqala, kisha akasema Sa'id bin Musayyib imamu at-tabi'in, Sa'id kijana wa Musayyib ambaye kwamba ni imam wa tabi'in rahimahullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mrehemu. Huwa an la yusalli dhuhra hatta yati al-asra, ni kwamba mtu haswali ya dhuhuri mpaka afikiwe na alasiri ndio ajipurukushe sasa yuenda kuswali swala ya adhuhuri. Wala yusalli asra illa al-maghrib, wala haswali swala ya alasiri mpaka afikiwe na maghrib. Wala yusalli al-maghriba illa al-isha, wala haswali swala ya maghrib mpaka ifike wakati wa isha ndipo aswali. Kwa hivyo hawa ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasawfa yalqauna ghayya wala yusalli isha ila alfajri, wala haswali swala ya isha mpaka ifike swala ya alfajiri. Na ikifika swala ya alfajiri nayo haiswali ila tului shamsi, mpaka aone jua limechomoza la mpiga la meno, ndio aenda akaswali. Rero usingizi chemunji, ndio aenda kuswali swala ya nini ya fajri. Hii haifai ikhwa fillah. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi watu hawa ya kwamba kuna adhabu kali, adhabu ya moto. Tena moto huu una jina lake maalum, unaitwa ghayya. Lakini pia ukumbuke ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hawa watu ambao kwamba adha'u sala, wanazipuuza puuza swala, wanaziacha swala, amewasifia ya kwamba, amewaambia ya kwamba fawailun lilmusallin, ole wao wale ambao kwamba wanaswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao kwamba katika swala zao ni wenye kuzisahau sahau. Faman mata wa huwa musirru ala hadhihi alhala, na yule ambaye kwamba atakufa hali ya kwamba yuko na hii tabia ya kupuuza puuza swala, ya kuacha swala, ya kuswali swala ambayo kwamba sio wakati wake wa kuswaliwa swala ile. Swala ya asri yoisali maghrib, swala ya maghrib yoisali isha, isha yoisali fajri, fajri yasubiri mpaka jua lichomoze, pasipokuwa na udhuru wowote, basi atambue ya kwamba walam yatub, na asipotubu mtu huyu, waadahu Allahu bighayya, atambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi adhabu ya ghayyin, wa huwa wadin. Hiya ghayy ni uwanja ambao kwamba unapatikaniwa katika Jahannam, fi jahannam ba'id qa'ruhu, uko na kina kirefu mno. Ba'id qa'ruhu, uko na kina kirefu mno. Khabithu ta'amuhu, kisha ladha yake ni mbaya, ladha chafu. Ba'id qa'ruhu khabith ta'amuhu. Mtu atajiuliza sasa, moto una ladha? Ndiyo, moto una ladha. Moto wa Jahannam ni tofauti na moto huu wetu ambao kwamba twapikia sima huu na kupikia chai, uko tofauti. Kama kuna mtu ashai kuona inaitwa lava, ile ambayo inalipuka kwenye volcano ile venye huwa inatembea kama uji uji. Mfano sasa, ile sio Jahannam.
Ni mfano. Sasa piga mfano ule wa ile volkano ikilipuka kisha ianze kutambaa, alafu na moto wa Jahannam. Toka hapo ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliukoka huo moto mpaka sasa hivi una ukali kiasi gani? Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akuchukue wewe tariku swala, akupeleke sehemu maalum ya VIP ya Ghayyi, ambao sehemu hii anasema ya kwamba baidu qa'ruhu, iko na kina kirefu, ukidondoshwa mpaka ufike chini huko ni miaka mingi mno. Kisha khabith taamuhu, uko na ladha mbaya, ladha chafu, ladha ya kukera nafsi. Mateso juu ya mateso, ikhwa fillah, kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni tariku swala. Anasema ai katika aya fawailun lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, ambao kwamba swala zao ni wenye kuzisahau sahau. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anayatafsiri, anasema ghafiluna anha, ni wenye kughafilika na hiyo swala. Kuna wengine hata sio kughafilika, bali ni kusudi. Mwadhini yuadhiniwa, yuasikia kabisa. Sasa kuna ile jeuri, anasema we adhini mpaka utapike huko, lakini siji. Kwanza sisi Wadigo kuna ile lugha kejeli namba adhini mpaka wawikeseza ngo, ajitia yeye kibri imemjaa kweli kweli, ule mwito hataki kuitikia, pia yuongeza na mambo yake pale, wewe fanya ufanyavyo, lakini mimi siji, kwani lazima. Na sisi katika Uislamu tumefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema la ikraha fi din, usiende ukamshika mtu mabavu pale ukampiga ngeta kwamba twende msikitini lazima lazima. Hapana, usimlazimishe mtu, bali mwito akiusikia ye mwenyewe anajua kwamba huo mwito ni wa kitu gani, anafaa afanye nini. Na wewe kijana wangu umesikia mwadhini, unatakikaniwa kutambua ya kwamba hii adhan inaniita msikitini. Inafanya nini? Inaniita msikitini niende nikatekeleze kitendo cha swala ama ibada ya swala. Unaposikia mwadhini, halan, haraka haraka, toka kule mtaani, toka nyumbani kuja msikitini. Unapata fadhila za kutoka nyumbani kutembea mpaka msikitini, kuja mapema, na ukiswali swala ya jamaa, basi unapata fadhila nyingi nyingi zaidi. Ikhwa fillah, mutahawinuna biha, ni wenye kuikejeli swala, kuipuuza na kuidharau. Waqala Sa'id bin Abi Waqas, Sa'id kijana wa Abi Waqas anasema qala radhiallahu anhu, sa'altu Rasul sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Suilat Rasul sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anil ladhina hum an salatihim sahun, kuhusu wale ambao kwamba swala zao ni wenye kuzisahau sahau. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema at-ta'khiru alwaqt, hii asahun ni kuchelewesha swala kwa wakati wake. Unaswali swala wakati ambao kwamba sio wakati wake. Swala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, Mwenyezi Mungu ashadhibiti ya kwamba muda huu mpaka muda huu Huu ndio muda wa kipindi fulani cha swala, huu ndio muda wa isha, huu ndio muda wa maghrib, huu ndio muda wa fajri. Lakini wewe unafanya vice versa, basi utambue ya kwamba unafanya makosa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Enyi ambao kwamba mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la tulhikum amwalukum, zisiwashughulisheni mali zenu. La tulhikum amwalukum wala auladukum, zisiwashughulisheni mali zenu. Una biashara yako wafanya biashara ile isikushughulishe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea kipindi cha kumwabudu, ya kwamba hii swala ukitekeleza ni dakika 5, dakika 10, haijaharibu kitu katika biashara yako. Kwa hivyo isikushughulishe hii biashara yako ukaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya biashara yako. Wala auladukum, wala watoto wenu wasiwashughulishe, kwamba wewe unamwonea huruma mtoto wako, hata kule kumwamrisha mtoto wako kuswali unaona dhiki, unaona wamtesa, waona kwenda swala isha katika msikiti ni mateso. La tulhikum amwalukum wala auladukum, wasiwashughulishe hawa, kwa sababu hawa ndio watu ambao kwamba watakuwa wa kwanza akhira kukusimamisha wewe mzazi, ya kwamba huyo baba yangu hakuniamrisha kuswali, huyo mregeshe, lazima ajibu haya maswali. Kwa sababu gani hakuniamrisha ni swali wakati alikuwa akiniangalia akiniona pale nyumbani nacheza na PS, nacheza na TV, nacheza na simu, na yeye ndo ambaye alinunua hivi vitu. Ikifika muda wa swala, baba yatoka peke yake na msaruni wake na kifimbo chake ni di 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 di, yaja msikitini peke yake. Mtoto amemwacha huko, mtoto wa kivulana anamwacha nyumbani. Mchukue mtoto wako, njoo naye msikitini. Amefikia ni umri wa miaka 10, mwamrishe sasa kwenda msikitini. Akikataa kwenda msikitini, mtandike. Hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama wewe unatoka nyumbani kwako unakuja kuswali peke yako, unamwacha mtoto wako, unalea tariku swala polepole mpaka akija akiwa mkubwa unaanza kumwamrisha, inakuwa ni ngumu sana mtoto wako yule, kwa sababu haujamzoesha kuanzia ni mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa watoto wafundishwe, wafundishwe nini? Kuswali. Muru asabii bisala, waamrisheni watoto kuswali. Idha balagha sab'a sinina, wakifikisha miaka 7. Miaka 7 hapo unaanza kumwamrisha mtoto wako swala. Unajua kabisa hiki kitoto sasa kimefikia miaka 7, acha nianze kukiamrisha. Unampigisha mazoezi vizuri. Na alhamdulillah sasa hivi watu kabla mtoto hajafika miaka 7 tayari yaja naye msikitini, miaka 4, miaka 5 yaja naye msikitini. Ikifikia ile miaka 7 tayari ashashika tachi. Akisikia tu mwadhini yatoka mbio nyumbani yaja huko. Lakini inakuwa tatizo, mtoto amefikia miaka 7 hajafundishwa yale mazoea, hajafanyiwa mazoea na mazoezi ya kwenda msikitini. Unaanza kumwamrisha swala yuko na miaka 10, inakuwa ni ngumu kidogo, mpaka aje ashike barabara, ashike msingi wa kuswali, inakuwa anapitia changamoto nyingi. Wakati huu muda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kumfundisha mtoto kuswali, yeye ameweka kwamba ni miaka mingapi? Ni miaka 7. Sasa unaanza kumfundisha, unampigisha mazoezi. Waarabu wanasema at-tiqrar yuallimu al-himar, ile practice make things perfect. Nazungumza kizungu kidogo, usione tulipita na huko. Mazoezi huwa anafanya vitu kufanya nini? Kuwa vizuri.
Ukianza kujifunza kitu kidogo kidogo, kitu kidogo kidogo, hakuna ambaye kwamba alizaliwa yajua. Unamfundisha mdogo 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 mdogo, hata wewe pia ulifundishwa. Ndio maana sasa hivi ukisikia adhan, yani kipindi cha swala hakikupiti, na hata kama kipindi cha swala kinakupita, basi itakuwa ni kwa ufedhuli wako ama ujeuri wako ama uko katika dharura. Na katika dharura pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Amefundisha. Uko na dharura, wewe waumwa, huwezi kuswali kusimama, Mtume anakwambia basi swali kwa kukaa. Hauwezi kuswali kwa kukaa, kiuno kimvunjika, chauma, maumivu makali, mshipa, swali kwa kulala. Hayo ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi wanaume tena afadhali wenzetu kule, wale akina dada zetu wale kidogo wako na ofa, kila mwezi wao wana break, na ikifikia kama alikuwa amebeba ujauzito akizaa ya break, hakuna kuswali mpaka atoke kwenye hali yake ile. Lakini sisi hakuna kitu ama kigezo ambacho kwamba kinamfanya mwanamume kuacha swala. Ni mkojo, nenda ukajisafishe, safisha nguo zako kwa tahara, njoo uswali. Ni jasho, tia udhu, kuja uswali. Isipokuwa kuna jasho lingine lazima uoge, umebeba magunia ya simiti huko ukatoka kile chaitwa kikwapa kile, kile kijasho chenyewe kile, sasa unanukia amazing, ukipita unajua huyo jamaa huyo, hiyo kazi aliyofanya si mchezo. Nenda ukaoge, sababu kijasho hiki kinapelekea kwenda kwenye najis. Oga kuja uswali, lakini usipate dharura ya kwamba wewe hauswali kwa sababu nguo zako zimeingia vumbi ama una majasho, umecheza umetembea mwendo mrefu, labda kuanzia sijui barabarani huko junction mpaka hapa, ukasema siswali ya dhuhuri bana, nina jasho kama hiyo haiwi hivyo. Ya ikhwa fillah, Imam Abu Suleiman anasema, Al-Khatabi rahimahullah anasema hadha alhadith, hii hadithi ya kwamba watu wawaamrishe watoto kuswali wakifikia miaka 7, hadithi hii yadullu ala ighladi aluqubati lahu idha balagha tarikan laha, atekelezewe adhabu huyu mtoto kama amefikia kiwango cha hiyo miaka 10 na bado anakuwa yeye ni mwenye kuiacha swala, hataki kuswali, mtoto anafaa fanya nini? Atandikwe. Hadithi hii inaishiria hivyo ya kwamba kuwe kuna adhabu kama mtu haswali atandikwe, hususan hawa watoto hawa ambao twawaacha, hatutaki kuwaamrisha waje kuswali. Chukua hii leo, kama mwanao haswali ataenda kushtaki, na huyo mtoto huyo huyo ndo mtoto ambaye kwamba anafaa wewe ukitoka katika ulimwengu huu wa dunia awe mtoto mwema, awe anakuombea dua. Sasa dua atakuombea vipi wakati msikitini hataki kuja? Mafunzo atakuja kuyapata wapi? Na madrasa hatutaki kuwapeleka watoto wasome dini. Yule mzazi ambaye kwamba anafikiria kusoma dunia ndio kufaulu kwa mtoto wake, basi anajidanganya huyu, wakati wewe mwenyewe hauna hata kampuni.